Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zilizo trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Nay wa Mitego True Boy bana. True Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram bana kaposti issue ambayo inazungumza ya kwamba unaona kuwa anazungumza ya kwamba wanawake wengi sasa hivi, wanawake wengi nowadays wasichana ndo wavuta bangi wakubwa kuliko wanaume. Sijui nani kawaambia ndio ujanja. Unaona kaweka emoji anasikitika fulani hivi. Nowadays wasichana ndo wameshakuwa wavuta bangi wakubwa, sijui nani kawaambia ndo ujanja. Yani sijui nani ambao amewaeleza kuwa bwana ukivuta bangi ndo ujanja, sijui nini na nini. Unaona nani Nay wa Mitego bana ameonekana kukerwa na kitendo hicho cha kuwa wanawake ndo wameshakuwa wavuta wa bangi wakubwa kuliko wanaume. Yani siku hizi wanawake wamekuwa wavuta wa bangi wakubwa kuliko wanawake. Kitendo hicho Nay wa Mitego kimemkera, akaona bana tusogezee ili tuweze kushare mawazo na si tuweze kushare mawazo mimi na wewe, ili tuweze kushusha vitu vyetu pale, tuzungumze ya kwetu, tuweke comment ili kuweza kuwashauri wanawake waache tabia hizo bana. Lakini huyu hapa alianza kusema ya kwamba fact ni kweli, akaweka image kuwa ni kweli bana, wanawake wameshakuwa hivyo, nyie ndo mmetuambia, nyie ndo mmetuambia. Akaweka emoji ya kulia, huyu ni Grace. Naona akasema nyie ndo mmetuambia kuwa kuvuta bangi. Huyu anamaanisha kwamba sisi ndo tumewaeleza kuwa kuvuta bangi ni ujanja. Unaona, sisi ndo tumewaambia. Unaona, lakini huyu hapa anasemaje? Rafiki yangu mmoja muhuni sana, rafiki yangu mmoja ni muhuni sana na alikuwa anavuta bangi hatari, lakini aliniambia fanya ujinga wote kwenye ujanja wako, lakini usivute bangi. Husna huyu Sultani anasemaje? Rafiki yake mmoja muhuni sana alikuwa anavuta bangi sana, yani alikuwa anavuta bangi sana, tena alikuwa anavuta bangi hatari, alikuwa anavuta bangi hatari, lakini aliniambia fanya ujinga wote kwenye ujanja wako, lakini usivute bangi. Fanya ujinga wote. Lakini Lava Lava alisema kweli, akaweka nimenyosha mikono afa akaweka fire, ni moto bana, du hatari. Huyu hapa alisema du hatari, sio kweli, mie mke wangu havuti na hataki hiyo kitu. Nay anazingua kawapiga na kitu cha ncha kali. Nay katupiga na kitu cha ncha kali bana, mke wake huyu mbaya WCB bana, kweli sio kweli, mke wangu mimi hafanyi mambo kama hayo bana. Nay katupiga na kitu cha ncha kali bana, naona akwende kwenda huko bana, kweli kabisa. Shisha ndo usiseme, kweli kabisa, shisha ndo usiseme, shisha ndo limekuwa janga la wanawake, yani kila mwanamke sasa hivi anapiga shisha, ndo usiseme. Beauty Kaiser huyo amesema nye, huyo amesema sio shida zetu, sio shida zetu. Huyo akasema kweli, lakini huyu hapa ba sasa una ujanja wa nini? Ba sasa ujanja wa nini? Na ni starehe kama starehe nyingine, wakivuta wanaume wana wakubwa ha kawaida, unaona, wakivuta wanaume wakubwa eti he kawaida, lakini ikiwa kwa wanawake bana, amna yule amesema hiyo ni starehe kama starehe zingine. Ila ni kweli, huyu hapa alisema ila ni kweli, wanajiita Wanyamwezi, wanajiita eti Wenyamwezi, unyama mwingi Mwaisa, wanajiita Wenyamwezi, mbona kawaida sana wala sio ujanja. Mbona kawaida sana wala sio ujanja, ni wana enjoy hasa wewe unavyo enjoy ukivuta. Wana enjoy kama wewe, yani hasa wewe unavyo enjoy ukivuta na wao wana enjoy hivyo, sio ujanja, ni kawaida, ni swala la kawaida. Kweli kabisa, huyu hapa alisema ni kweli kabisa, wanawake wamekuwa ni wengi, so wanaume wakivuta ndo ujanja. Huyu hapa aliuliza, sio wanaume wakivuta ndo ujanja? Tido So alisema hivyo. Lakini huyu hapa alizungumza ya kwamba huyu hapa bangi na sigara, alafu tumekuwa balaa zaidi ya wanaume. Bangi na sigara, wanawake tumekuwa balaa zaidi ya wanaume bana. Na nyinyi nani aliwaambia ndio ujanja kuvuta bangi? Nyie wanaume nani aliwaambia ndo ujanja kuvuta bangi? Lakini sisi ndo Tuko sisi ndo tuko huko bana. Lakini huyu hapa alisema kila jambo la dunia hii chanzo ni mwanaume aliyeanza kuumbwa na Mungu ndiye mwanzilishi wa kila kitu. Kaa kwa kutulia. Unaona? Kila jambo chini ya hii dunia, chini ya jua, kila jambo chini ya hii dunia chanzo ni mwanaume aliyeanza kuumbwa na Mungu, aliyeanza kuumbwa na Mungu ndiye mwanzilishi wa kila kitu. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia ndo mwanzilishi wa kila kitu mwanaume. Sasa utabishana na msokotaji ndugu yangu, sasa utabishana na msokotaji ndugu yangu. Akaweka emoji za kulia. Yes, si ndio anawajua, yeye ndio anawajua, yeye si ndio anawajua. Yani Nay wa Mitego ni msokotaji, yeye ndio anawajua. Shemeji yenu anapenda bangi, hata usiku ananisumbua paka avute ndo tufanye tendo la ndoa. Njooni mnisaidie. Akaweka emoji ya kulia. Jizo huyu bana. Lakini kwani bangi ina nini kwanza? Kasema bangi sio ganja. Unaona? Kwani bangi ina nini? Kwani bangi ina nini kwanza? Kasema bangi sio ganja. Unaona? Kwani bangi ina nini kwanza? Mwajuma huyu, kwani bangi ina nini kwanza? Kasema bangi sio ganja. Ukweli mtupu, huo ni ukweli mtupu. Hawajui ndo kama unyamwezi eti, au hawajui kama ndo unyamwezi eti au eti. Hebu tumuulize, hebu tumuulize mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online. Je, huko mtaani kwenu vipi wanawake wanapopiga shisha, au ni maneno ya Nay wa Mitego tu kwa sababu wanamuita yeye ndo msokotaji anawafundisha yeye, au kila kitu kilicho chini ya jua mwanzilishi ni mwanaume alafu wengine wanafuata? Weka komenti yako hapo chini ya hii video bana, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante.